Kuna mahali unaweza kuhitaji ushauri. Wakati mwingine inatakiwa ujisikilize wewe mwenyewe ushauri wako, usisikilize ushauri wa mwingine, maana kuna ushauri mwingine wa kupotosha na mwingine wa kujenga. Kwa hiyo subiri kwanza, sikiliza mawazo yako, meza yako ni kipi ambacho kina control akili yako kwamba ufanye kipi. Kama haya mawazo yatakufaa na unahitaji uishi kwa amani na utulivu, fuata haya nitakayokueleza, fanya hayo, ukizingatia hayo utaishi kwa amani na furaha. Wasahau nayo watu waliokusahau mwanzo kama walivyokusahau wao. Pia punguza shobo nao, ama wakatae kabisa kama jinsi walivyokukataa wewe mwanzo, maana kuna wengine walikukataa wakati haujapata, ukiwa unajitafuta, alafu wakakukataa, hawakuwa pamoja na wewe ukiwa unatafuta. Hata simu tu kwao ulikuwa ukipiga mtu asipokee. Unaona, unapiga simu mtu hapokei. Wakati mwingine utakapokuja kupata ama akapokea, anakwambia bana, nilikuwa busy, ama tulia kidogo nitakutafuta, hadi siku 2 mpaka umtafute wewe mwenyewe. Na wakati mwingine ukijaribu kubadili namba nyingine ndipo atapokea kwa laini yako ambayo anaijua, hawezi kupotea. Usijipendekeze kwa watu wasiojua thamani yako. Sio, unanipata? Yaani acha kujipendekeza kwa watu wasiojua thamani wako, achana nao. Kama wanapuuza uthamani wako, basi waache wapite kushoto. Hapa nimependeza, hapa nimependeza. Acha kulaumu watu, acha kulaumu mtu ama kulaumu watu. Jilaumu mwenyewe kuwa ni wapi umekosea na uweze kurekebisha ili uweze kutoboa maisha. Omba dua zako, muombe Mungu kwa kila jambo, mshirikishe Mungu kwa kila kitu utakachokifanya ama kwa kila jambo unalolifanya ili uweze kulifanikiwa. Ama kama unaenda kwa waganga, amini miungu yako, ama katambike unapoenda kutambika, ama abudu unachokiabudu wewe ukiwa na imani ya kwamba utafanikiwa, ama hiyo ndiyo njia sahihi ya kwako ya utafutaji wa maisha ili uweze kufanikiwa. Usianze kumwabudu Mungu mtu eti mtu ana hela alafu ndo unakuwa ni mtu wa kujikweza kwake, kujipendekeza kwake, ukiwa na maana ya kwamba atakusaidia. Anaweza akakusaidia 100,000. Sasa 100,000 hiyo ya leo, kesho itaisha, na alafu je, utamwomba tena? Hapana. Basi wajibika wewe mwenyewe, pata mtaji, jitafute. Ukipata mtaji 200,000, 300,000, anza maisha. Ama mtu kama unamuomba, basi asikusaidie pesa, akusaidie kazi, ama akusaidie mawazo. Mawazo ni ajira tosha kwa kila mmoja.